Mchawi mrembo. Naitwa Mariam, nimezaliwa mkoa wa Mtwara, Tanzania. Naishi na bibi yangu tu. Baba yangu simfahamu, ila mama yangu alifariki wakati wa kujifungua. Jambo hilo aliniambia bibi yangu, maana pindi nilipokuwa mdogo nilikuwa nadhani bibi na babu ndio wazazi wangu, mpaka pale walipoamua kunieleza ukweli kwamba wao sio wazazi wangu, bali ni wazazi wa mama yangu ambaye kwa sasa ni marehemu. Hivyo sikuwahi kumuona mama yangu. Siku ambayo mimi nazaliwa ndio ilikuwa siku ya mwisho ya mama yangu. Nimelelewa na bibi pamoja na babu yangu ambaye kwa sasa naye amefariki. Miaka 3 imepita sasa. Hivyo nimebaki mimi na bibi yangu pekee ambaye alikuwa ananipenda sana. Alinilea kwa mapenzi makubwa, akinisihi na kunishauri na akinishirikisha katika sehemu kubwa kubwa kwenye maisha yangu kama mama mzazi. Namshukuru sana kwa mapenzi yake makubwa kwangu. Kitu kilichofanyika nami niondoe upweke wa kutolewa au kuondolewa na mama yangu. Mara nyingi tulikuwa tunaenda kufagilia makaburi ya babu na mama yangu. Sasa kuna tetesi mbaya sana ambazo zilikuwa zimezagaa kijijini kuwa bibi yangu ni mchawi. Watu wengine walikadiri kusema wazi. Jambo lile lilianza nikosesha raha na amani ya nafsi yangu, maana namjua bibi yangu vema, ni mtu mwenye roho nzuri na utu. Kama angekuwa mchawi si angekuwa hivyo, angekuwa ameshanidhuru. Hata mimi bibi yangu alinisihi tu niwapuuzie hao watu, maana nitaumiza kichwa changu. Binadamu ndivyo walivyo, wala siwezi kusema wanavyoamua kusema. Nilijaribu kumuelewa bibi, ila bado ilikuwa ngumu kabisa, maana maneno ya watu yaliendelea kuonesha ni machungu sana kwa katika nafsi yangu. Siku moja usiku nililala nikaota ndoto ya ajabu sana. Niliota natembea polini mimi na bibi. Nikawa namuuliza bibi, tunaelekea wapi? Twende tumbona tumeshakaribia kufika, mimi nimechoka eti. Mwendo kidogo tu umechoka, hebu acha uvivu. Kweli bibi, nimechoka. Tulifika mahali tukakuta mkusanyiko la watu, alafu wote walikuwa uchi. Ghafla bibi yangu naye alikuwa uchi. Nilianza kuogopa sana. Mama mmoja alikuja nishika mkono na kunivuta. Alianza kutetemeka bibi, hata alikuwa hajali. Ndio kwanza alikuwa anashangilia na watu wengine. Nikakalishwa chini kwenye kiti, wakaanza kunizunguka huku wakiimba nyimbo zao za ajabu ajabu ambazo sikuelewa wakawa wanamaanisha ni nini. Ni mwanachama wao mpya, wananikaribisha sana. Ghafla nilishtuka usingizini na kupiga kelele ambazo si za kawaida. Nilikuwa natetemeka balaa. Bibi akaja fasta na kuniuliza, kuna nini mamu, usiku huu unapiga kelele? Nilianza kumuogopa bibi hatari. Baada ile ndoto ilikuwa ya kutisha, sikuelewa ilikuwa inamaanisha kitu gani sijui, au habari gani sijui, kwamba bibi yangu ni mchawi ni zaidi ni kweli. Kwa hiyo na mimi wanataka kuniunga katika chama chao. Ila ndoto kikweli ilinifanya nikose raha kabisa, kwani ilikuwa ni ndoto ya ajabu sana kwa upande wangu. Na isitoshe kilichoniogopesha zaidi ni kwamba tayari nishaanza kusikia habari za bibi yangu kuwa ni mchawi. Nilihofu sana baada ya bibi Kuniuliza lile swali, niliwaza, je, nimwambie ukweli au niache tu iwe siri yangu? Nilidumu kwa muda nisije kusema kitu chochote wala kumjibu bibi yangu. Niliduaa kwa muda nisijue ni kipi cha kumjibu bibi yangu kwa wakati ule, kwa kuwa kulikuwa na giza sana, na isitoshe nyumba yetu ilikuwa ni ya nyasi na iliyobandikwa na udongo, wengine wanaita matope, hivyo hata vidirisha vyake vilikuwa vidogo sana. Nilinyanyuka na kuchukua kiberiti, kisha nikawasha kiberiti ili mule ndani huwa kuna mwangaza. Kile kiberiti kilipowekwa, nikakiona bibi ananishangaa sana kwa jinsi nilivyo hadi naogopa. Bibi, mbona unanishangaa hivyo? Kuna nini? Hapana mama, mimi nimekuuliza swali lakini hunijibu mpaka muda huu. Sijui nini tatizo mpaka inakufanya usiku huu upige kelele. Niliona ni heri nimdanganye tu bibi yangu kuhusu ile ndoto, kwani nikisema ilivyokuwa kama sio kweli basi bibi anaweza nifikiria vibaya. Hapana bibi, niliota tu ndoto ya kutisha nikajikuta napiga kelele tu wakati nipo usingizini. Ah, sawa mama, basi lala, usiwe na wasiwasi, mimi nipo. Hiyo ni ndoto, zima taa ulale tu mjukuu wangu. Kikweli kwa ile ndoto ambayo niliota, hata usingizi ulikuwa hautaki kuja kabisa, hata kuwa na hamu tena kulala ule usiku. Hapana bibi, usingizi umekata, ngoja tu nikae macho. Nashukuru bibi alinielewa, ikabidi tu nikeshe macho, maana nilikuwa naogopa usiku kucha na nisijue nini kile kinachoendelea. Niliweza kukaa macho mpaka asubuhi, na wakati huo nilikuwa bado ni mwanafunzi, ila tayari nilikuwa nipo kidato cha 4. Hivyo asubuhi na mapema niliotoka ndani na kwenda nje ili niweze kujiandaa kwa ajili ya kwenda safari ya kuelekea shule. Bibi naye alikuwa ameshainuka na kujiandaa aelekee shambani, kwani ilikuwa ni muda wa kilimo. Tulisalimiana na bibi yangu huku moyoni bado nikiwa na hofu, yawezekana ni kweli bibi ni mchawi, ila nafsi nayo ilikuwa inakataa kabisa, kwani bibi alikuwa ni mkarimu sana tena mwenye upendo wa hali ya juu hasa kwangu. Sasa inakuwaje awe mchawi? Sikutaka sana kuamini. Mamu, haya mimi naelekea shambani, tunaonana baadaye. Sawa bibi, ngoja nami nijiandae kuelekea shule. Bibi aliniaga na kuondoka zake, nami nilivaa nguo zangu za shule na kuelekea shule. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja aliyekuwa anaitwa Asha. Yeye alikuwa akiishi mbele kidogo kama unaelekea shule. Hivyo nilitoka nyumbani lazima nimpitie yeye ili tuweze kwenda shule pamoja, maana tulikuwa tunapendana sana kupita maelezo. Yani ni zaidi ya urafiki, tuseme ni ndugu. Nilipokaribia kwa kina Asha, naye alikuwa tayari kajiandaa na ameshatoka njiani akiwa ananisubiri mimi. Nilifika na kuongozana naye kwenda shule pamoja. Kwa kuwa Asha alikuwa ni rafiki yangu tulioshibana sana, sikutaka kusita kumhadithia ile ndoto ambayo ilikuwa inanitatiza ule usiku wa jana. Lakini kitu cha ajabu, Asha wala hakushtuka wala kushangaa, alichukulia ni kawaida tu. Alinicheka kabisa na kuniambia kuwa Ile ni ndoto tu, inakuwaje mpaka nimeshindwa kulala? Kwa kiasi fulani nilijichukulia nami kama ni mjinga tu. Nawezaje kushindwa kulala eti kisa ndoto ya kutisha? Tulifika shule na kufanya taratibu zote za shule, kuingia darasani. Ilipofika tukaingia. Mwalimu aliingia darasani na kuanza kufundisha, lakini kwa kuwa nilikesha sana usiku wa jana, nilijikuta nikisinzia mule mule darasani wakati mwalimu akiwa anafundisha. Punde tu nilisikia kitu kikinipiga kichwani. Nikashtuka fasta na kujifanya kama hakuna kitu kilichotokea. Kumbe nilikuwa nimedanganya, kwani wanafunzi wote mule darasani macho yalikuwa kwangu wakinitazama. Mwalimu alinisogelea mpaka kwenye kiti changu na kuanza kunisemesha. We Mariamu, una tatizo gani? Mbona unalala darasani tena mimi nikiwa nafundisha? Nilibaki nikimtumbulia macho tu mwalimu, nisijui najibu nini ambacho mwalimu atakielewa. We Mariamu, sina kuuliza mimi kitu kinachokufanya asubuhi hii ulale darasani tena mimi nikiwa nafundisha. Bado niliendelea kukaa kimya, na lakini bila kutegemea, kuna mwanafunzi mwenzangu ambaye alikuwa akiitwa Musa. Yeye alikuwa ni mtu mkorofi hivi, akaropoka tu kwa kumjibu mwalimu, "Teacher, huyu hana jibu, maana wanawanga tu usiku kucha yeye na bibi yake, kwa hiyo muda huu halazima alale." Mwalimu alimgeukia kwa ghadhabu sana na kumwangalia Musa. "Hivi wewe Musa, wewe ndio uliulizwa swali au nimemuuliza Mariamu?" "Hapana mwalimu, mimi hajaniuliza, ila nimemsaidia kujibu. Wewe si unaona mwenyewe alikaa kimya hana jibu. Haya, niambie nini maana ya uchawi?" "Mimi sijui mwalimu." "Pumbavu wewe. Sasa kwa nini unaropoka tu na vitu ambavyo huvijui?" Mwalimu alimuacha Musa kisha akaniamuru mimi niinuke ili twende ofisini. Nilinyanyuka kisha tukaenda ofisini na mwalimu. Sikuweza jua kwa nini ananipeleka ofisini. Tulipofika mwalimu alinishangaa sana kwa nini nimekuwa vile kufikia hatua mpaka ya kulala darasani wakati ni mwanafunzi ninayetegemewa kuja kufanya makubwa sana pale shuleni, na sio shuleni tu, katika kijiji kile. Lakini nilimwahidi mwalimu kwamba kile kitendo kamwe hakitakuja kujitokeza na kutokea tena. Muda wa kutoka shule ulipofika, kawaida nikiwa naenda au natoka shule, basi lazima niwe na rafiki yangu Asha. Nilipofika nyumbani, nilimkuta bibi tayari amesharudi kutoka shambani. Alikuwa alichambua mboga kwa ajili ya kupika ili tuweze kula. Nilimsalimia na kuingia ndani kubadili nguo, kisha nikatoka nje na kutaka kumsaidia bibi kuchukua mboga, ila bibi akaniambia kuwa maji hakuna, hivyo niende kisimani nikachote maji. Nilipofika nyumbani nilimkuta bibi tayari amesharudi. Mto haukuwa mbali sana na nyumbani kwetu. Nilichukua ndoo na kwenda mtoni. Nilipofika na kuchota maji, lakini nilipogeuka ghafla nikaona kama mtu amekatiza kwa haraka.
sana mbele yangu na nisijue ni nani. Niliingiwa na uoga na hofu kubwa sana kuwa ni kitu gani kile kilichopita mbele yangu. Nikanyanyua ndoo kisha nikajitwika kichwani huku nikiwa mwenye hofu kubwa sana. Nilipopiga hatua taratibu tena kwa umakini mkubwa sana, lakini nilihisi kama kuna mtu anakuja nyuma yangu kwa mwendo wa kuninyatia. Mapigo yangu ya moyo yalianza kwenda kasi sana, huku mikono ilikuwa imekamata ndoo ikaanza kutetemeka kwa hofu na jasho jembamba likaanza kunitoka. Nikaanza kugeuka taratibu ili nijue nani ambaye yuko nyuma yangu, lakini nilipogeuka kabisa sikuweza kuona kitu chochote wala mtu aina yoyote. Niliona sasa njia sahihi ni mimi kutembea kwa mwendo wa haraka ili kama kuna kitu basi kisiweze kunidhuru na kunikamata. Kadri nilivyokuwa naenda, cha ajabu nilisikia vicheko na vilio kwa pamoja vikiwa vinatoka kila upande. Hapo hofu ilizidi mara mbili. Nilihisi hii ndoto au kweli, kwani hata siku moja katika ile njia hakukuwahi kuona vitu kama hivyo. Kwa kuwa hofu ilizidi sana, mwili wote ukaisha nguvu. Nikajikuta hata ndoo niliyoibeba kichwani naidondosha chini na kutimua mbio kuelekea kijijini, huku nikiwa na hema na kupiga kelele. Nilikimbia mpaka nyumbani na kumkuta bibi akiwa anawasha moto. We Mariamu, kuna nini? Mbona umeloa? Na ndoo iko wapi? Kutokana na kukimbia pamoja na ile hofu, nilishindwa kwa wakati ule kumjibu bibi, kwani hata maneno niliokuwa naongea yalikuwa hayashikiki vizuri. Nilitulia kama dakika 5 hivi, ndipo nikaanza kumwelezea bibi vile vitu nilivyovisikia kule mtoni. Bibi alishangaa kwa muda kwa kile nilichomwambia, kisha nilimsikia akisema mwenyewe, hawa watu bado wana kisasi na mimi tu, basi tutaelewana tu.